Shalom, shalom mtumishi wa Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Natumaini unaendelea vizuri ndani ya uwepo wa Bwana. Mimi mtumishi, naomba nikushirikishe kitu kwenye haya maombi ambayo tulikuwa tunaomba kupata nguvu ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu kuplani kila kitu cha kwetu. Yaani ukiamka hivyo Roho Mtakatifu anakuwa amekwisha kuandalia kama ulivyosema kwamba siku inatakiwa ipangwe na Roho Mtakatifu. Sasa hivyo nimeendelea kuomba, naomba Roho Mtakatifu niishi ndani ya uwepo, hivyo nielekezwe na yeye. Ila jana usiku nimelala, then nikaa nimeota. Nimeota niliangalia juu ya mawingu, kulikuwa kumejaa misalaba mingi sana. Alafu kuna msalaba mmoja tu ulikuwa mkubwa zaidi, ulikuwa wa kung'aa, umeng'aa sana kama vile unatoka cheche. Halafu sasa mimi sikuwa nimeelewa, yani kuona vile nikawa nimefadhaika sana moyoni, nikadhani labda ndio mwisho wa dunia au ni nini. Basi katika kufadhaika ambacho nilifanya tu nilianza kuomba. Yaani nilianza kuomba labda kama kuna njia hazikuwa sawa, ni Mungu anisamehe kama ni kuna mahali nimekosea, ili kama itatokea chochote basi na mimi niwepo kwenye huo msalaba, yani niwepo ndani yake. Lakini sasa baadaye tena nikaja nikaona pembeni kuna kama saa ambayo ilionyesha muda unakwenda kwa kasi sana. Yaani ndo nikawa nakimbizana na ule muda pale, ile saa ambapo inazidi kusonga kwa kasi, na mimi na maombi yangu kwamba ikitokea imezima, yani hivyo na mimi niwepo. Lakini yani baada ya hapo sekunde imefika ya mwisho, yani kila kitu kikawa kimebadilika huku. Yani ikawa ni yani kwenye majira, hata kwenye simu yangu nikaja nikaangalia saa, hakikutokea chochote hapa, ila ambacho kilikuja kutokea ni mabadiliko ya majira. Yani saa, hata saa ambayo nilikuwa ninayo kwenye simu yangu majira yani yakabadilika. Yani sasa sijajua kama yalienda mbele sana, kama ilikuwa inasoma saa fulani, yani saa ile ikawa imevuka, imeenda saa nyingine nyingine kabisa tofauti. Sasa hapo ndo sijaelewa, bado naendelea kumsihi Roho Mtakatifu, ila nilikuwa naomba tusaidiane pia katika hili. Samehe sana all the time I come to you, but to be honest, yani it is you that I have, yani ni wewe ambaye ninaye, although hatuonani, lakini when it comes to spiritual things, yani I have nobody to go and tell this, ila tu ndo nakimbiliaga hapa. I know kuna uponyaji wangu hivyo. Asante.
Rabandiriaka sako rikasiaka rendariase kerebo rikasiaka ritisiki ripapa rakonderiaseke rikasiaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Roho Mtakatifu. Asante, asante, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia madhabahuni, asante kwa ajili ya neno hili ambalo unataka dunia nzima iweze kufahamu, unataka ulimwengu mzima uweze kujua ya kwamba tunapaswa kuukomboa wakati, lakini pia umeruhusu Jehova tuweze kufahamu ya kwamba msalaba ni mmoja. Viko vitu vingi vinaweza vikaonyesha kama vinaweza kusaidia, yako mambo mengi yanaweza yakaonekana kama yanaweza yakatusaidia, lakini inabaki msaada kuwa mmoja tu ambao ndo msalaba na ndo asili ya mema. Repanderi yake sekete rikosiki rakanderiase kerebosi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, na ukatusaidie hata kwa maarifa na mafundisho ambayo tunaingia kujifunza sasa, yakafanyike msaada kwa kila mshirika, yakafanyike msaada kwa ndugu huyu ambaye ametega sikio lake saa hii na muda huu kusikiliza neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa, neno hili ambalo Roho anawaambia watu wake, neno hili ambalo Roho Mtakatifu unazungumza na ndugu huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatusaidie Roho wa Bwana kwa ajili ya kujua maisha yetu ya kesho, kwa ajili ya kujua maisha yetu ya baadaye. Ukatusaidie Bwana tuweze kujitathmini na kujua tupoje rohoni. Ukatusaidie Bwana ili tuweze kupata nafasi ya kujichunguza na kujijua namna tulivyo, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari kusema nasi, uko tayari kuzungumza nasi. Mioyo yetu iko wazi sasa, fahamu zetu zimetekwa na wewe, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, hii ni neema ya kipekee kwa kweli, ni neema ya kipekee. Nashindwa tu namna naweza nikaeleza vizuri kitu ambacho najisikia, nashindwa namna ambavyo naweza nikaeleza kwa ukubwa kitu ambacho Roho Mtakatifu anaendelea kusema na madhabahu yake kwa ajili ya watu wake, na wakati mwingine mpaka anatumia watu wengine ili kutukumbusha baadhi ya vitu. Hii ni taarifa ndefu sana, nawaza namna ambavyo naweza nikaileta kwa kiasi fulani uweze kuielewa, lakini ni ujumbe mkubwa sana ambao tumemsikiliza mwenzetu, vile ambavyo baada ya kuruhusu Roho Mtakatifu ama kutamani ama kuwa na shauku Roho Mtakatifu aongoze maisha yake na siku yake iwe mikononi mwa Roho Mtakatifu, umeona kitu ambacho ameonyeshwa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile vile tu kama kina Yusufu, namna ambavyo alionyeshwa yajayo kwenye ndoto, na ndo vitu ambavyo hata sasa tumepatiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Roho Mtakatifu. Karibu madhabahuni, mtu wa Mungu. Nataka nikufundishe kitu. Nataka nikufundishe kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tukielewe kwa siku ya leo. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tumepata hii neema ya kipekee kwa kweli. Na vitu viwili ambavyo nataka tujifunze hapa ni kuhusiana na swala zima la msaada halisi na msaada wa kweli unapatikana wapi. Lakini pia kitu kingine, tukipata muda tutazungumza kuhusiana na namna ambavyo tunapaswa kuukomboa wakati na vile ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia katika kuukomboa wakati. Roho Mtakatifu anatusaidia katika kuukomboa wakati. Sasa naomba tuanze na swala zima la misaada. Inaweza ikaonekana mingi sana, lakini uko msaada mmoja tu. Uko msaada mmoja tu. Makimbilio yanaweza kaonekana ni mengi sana. Unaweza ukadhani wewe unaweza ukakimbilia kaskazini, unaweza ukakimbilia kusini, unaweza ukakimbilia mashariki, unaweza ukakimbilia magharibi, unaweza ukamkimbilia baba, unaweza ukamkimbilia mama, unaweza ukamkimbilia ndugu huyu, unaweza ukamkimbilia bosi wako labda kwa sababu anaonekana mwema, unaweza ukamkimbilia sijui nani fulani fulani. Lakini tumekumbushwa hapa na Roho Mtakatifu kwamba msaada unapatikana sehemu moja tu. Unapatikana sehemu moja. Na ndio maana Daudi aliligundua hili kwenye Zaburi, akaandika akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada unapatikana wapi? Msaada wangu unapatikana katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeruhusu na asiyeacha mguu wako usogezwe. Manake ni kwamba msaada wetu unapatikana kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaada wetu unapatikana juu kwa Mungu pekee, na aliyeruhusu mwanae aje kufa msalabani. Manake halisi ni kwamba sasa msalaba unabaki ndo asili ya mema. Msalaba ndo unabaki ukombozi wetu, kwa sababu msalaba ulileta ukombozi. Kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba tulikombolewa na kuhamishwa. Unaelewa vizuri nguvu ya msalaba. There is power, kuna nguvu katika msalaba. Ule msalaba una nguvu sana. Sasa alichoonyeshwa mwenzetu kwenye ndoto, naweza nikasema ni ndoto, maono, ni kuhusiana na swala zima la misalaba mingi mingi mingi. Umesikiliza vizuri, mingi mingi ambayo inaonekana, lakini mwisho wa siku ulionekana msalaba mmoja mkubwa na una muonekano tofauti, una picha yake tofauti na vile vimisalaba vingine ambavyo vilikuwa vinaonekana. Hiki kitu kila mmoja anatakiwa kifahamu. Kila mmoja anatakiwa kifahamu. Wakati mwingi sana tumekuwa tukitegemea vitu ambavyo sasa Roho Mtakatifu anatuonyesha kwamba sio sahihi. Tumekuwa tukiamini vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatuonyesha kwamba sio sahihi, na tunapaswa tutegemee kitu gani sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome pamoja kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo. Mara nyingi tumekuwa tukitengeneza mazingira ya kupata msaada kwenye vitu vingine. Mara nyingi tumekuwa tukitengeneza mazingira ya kupata msaada kwa watu wengine, na mara nyingi tumekuwa tukitengeneza mazingira ya kupata msaada mahali ambapo tunashindwa kabisa kumtegemea wala kumwamini Mungu kwenye maisha yetu. Na ni moja kati ya kosa kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakilitenda. Ni moja kati ya kosa kubwa ambalo watu wengi tumejikuta tunalifanya. Kwa sababu tu tuko na aina fulani ya watu ambao tunahisi wanaweza akatusaidia, tunajikuta tunapoteza imani zetu kwa Yesu. Kwa sababu kuna mazingira mazuri tulionayo, tunajikuta hatuendi tena kwa imani, na tunasahau kabisa kwamba kitabu ama neno la Mungu linatuambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani, haijalishi una mazingira gani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haijalishi una connection gani, lakini pasipo imani, maana yake ni kwamba maisha yetu 100% lazima yaongozwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeusikia sasa huo ushuhuda ambao huyu ndugu ameuachilia kwenye madhabahu, namna ambavyo ameona msalaba mmoja mkubwa, lakini pia ameona misalaba mingine. Sasa nataka nikufafanulie hiki kitu. Nilizungumza naye, lakini nataka nikusaidie na wewe kwa huu ushuhuda uweze kuelewa ama hii ndoto ambayo ameoteshwa. Uko msalaba mmoja tu ambao unaweza ukaleta ukombozi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko msalaba mmoja tu ambao unaweza ukaleta ukombozi. Manake ni kwamba jambo ni moja tu ambalo linaweza likakusaidia, kumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu tunapozungumzia Yesu Kristo hatuwezi tukamtenganisha na msalaba, kwa sababu Yesu Kristo pamoja na msalaba ndo alifanyika ukombozi wa maisha yetu. Walifanyika ukombozi wa maisha yetu. Yesu alikubali hayo yote mpaka akaangikwa msalabani kwa ajili ya kuachilia ukombozi kwa mwanadamu. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Acha kutegemea vitu ambavyo unahisi vinaweza vikakusaidia. Acha kutegemea vitu ambavyo ama watu ambao unahisi wanaweza akakusaidia. Biblia inatuambia amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Na ndio maana mara nyingi sana tunajikuta tunaingia kwenye tatizo ama kwenye changamoto kwamba tunapoachwa na watu fulani kwenye maisha yetu tunakata tamaa, as if kwamba wao ndo walikuwa wamebeba uhai wetu. Tunapotengwa na watu fulani, watu fulani wanapoondoka kwenye maisha yetu, tunahisi kwamba hatuwezi tena. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kama aliyemleta huyo alimleta kwenye maisha yako, manake ni kwamba kama ameondoka ana uwezo wa kuletwa mtu mwingine. Lakini pia Yesu Kristo anabaki pale pale kwenye nafasi ya kukusaidia na kukuwezesha kwenye maisha yako. Yeye ndo mtetezi wetu mara zote. Acha kutegemea, narudia tena, acha kutegemea wanadamu, acha kutegemea vitu ulivyo navyo, acha kutegemea mazingira unayoyaona. Mtegemee Mungu tu. Mtegemee Yesu Kristo kwenye maisha yako. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Listen to me very careful. Nataka nikuonyeshe the power of the cross, nguvu ya msalaba ambavyo inaweza ikabadilisha maisha yako. Kama nguvu ya msalaba ilibadilisha kutoka wewe kwenye dhambi ama kwenye utumwa wa dhambi na kukuleta, kukuhamisha, kukuleta kwenye nuru, kukuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, maanake ni kwamba nguvu ya msalaba bado inafanya kazi na ina uwezo mkubwa sana wa kuyasaidia maisha yako. Biblia inatuambia hivi, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Ni upuuzi. Manake ukidharau msalaba kwenye maisha yako, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unapokubali nguvu ya msalaba, umekubali nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Unapokubali msalaba na uwezo wa msalaba kwenye maisha yako, manake umeruhusu nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako. Kwa sababu msalaba pekee ndo ulifanyika ukombozi wa kukutoa wewe utumwani. Msalaba pekee ndo umeleta ukombozi. Manake unachotakiwa kukitegemea ni kusaidie. Unachotakiwa kukitegemea ni msalaba. Kwa sababu msalaba pekee, msalaba pekee, nisikilize, msalaba pekee ambao ulimtundika Yesu msalabani ndo umefanyika ukombozi pia kwenye maisha yako. Biblia inatuambia wazi kabisa ya kwamba tulitundikwa pamoja naye, maana tulisulubiwa pamoja naye, dhambi zetu zilisulubiwa pamoja naye, tukafa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye. Sasa kama hauthamini na hauelewi nguvu ya msalaba, manake hizi process zote we hazikuhusu, na utaendelea kujikuta unapita wakati mwingine kwenye shida nyingi sana. Unajiuliza kwa nini haya yanatokea? Ni kwa sababu umeshindwa kujua mahali ambapo msaada wako unapatikana. Mahali ambapo msaada wako unapatikana. Unapokutana na changamoto kwenye maisha yako, unamkimbilia nani? Au wewe ndo wa kwanza kupiga simu kwa baadhi ya watu ambao unategemea watakusaidia kifedha, kwa baadhi ya watu ambao unasaidia unahisi kwamba watakusaidia, labda kuambia basi njoo nyumbani. Basi unapokutana na changamoto, nani wa kwanza? Nani wa kwanza ambaye huwa anakuja kwenye akili yako unategemea atakusaidia? Nani wa kwanza? Mimi na wewe tunaweza tukachukua dakika moja tukatafakari hili jambo kabisa kabisa. Tujiulize madhabahuni, ni nani ambaye huwa unahisi kabisa anaweza akakusaidia unapokutana na shida? Yaani pap, umekutana na changamoto. Wengi sana wanajikuta wanaanza kupita kwenye simu, kuna mtu atampigia. Atampigia mume, atampigia mke, atampigia baba, atampigia mama, atampigia mjomba wa mahali fulani, atampigia shangazi amekuwa akimsaidia, atampigia rafiki fulani. Huyo ndo mtu wa kwanza ambaye huwa anakuja kwenye akili yako. Tunakosea sana watu wa Mungu, tunakosea sana. Tunakosea sana. Yesu Kristo amekuwa sio namba moja kwenye maisha yetu. Japokuwa kwenye vinywa vyetu tunatamka yeye ni wa kwanza, japokuwa kwenye maneno yetu tunatamka yeye ni wa kwanza, lakini uhalisia ni kwamba tunapokutana na changamoto, tunapopitia magumu, shida ambazo zinatukuta kwenye maisha yetu, wa kwanza ambaye huwa tunamtafakari ni nani? Ni wangapi ambao huwa wanapitia shida na wanapiga magoti? Jambo la kwanza ambalo wanalikumbuka, wanapiga magoti kuomba msaada kwa Yesu Kristo. Ni wangapi? Kabla ya kufikiria mtu yoyote, kabla ya kufikiria ndugu yoyote, kabla ya kufikiria rafiki yoyote, ni wangapi huwa wakikutana tu na changamoto? Mambo yamebadilika kazini, mambo yamebadilika nyumbani, mume amebadilika, mke amebadilika, sijui mahusiano yameharibika, sijui kitu gani, uchumi umeporomoka, biashara haiendi. Ni nani wa kwanza ambaye huwa anakuja kwenye akili yako? Na ni wangapi huwa wanakumbuka jambo hili na wanapiga magoti kuita msaada wa Yesu Kristo kabla ya kuwaza mtu mwingine yoyote? Manake ni kwamba imani yetu kwa Yesu bado haipo. Yaani ukiona mtu wa kwanza unamfikiria kukusaidia sio Yesu, Sio Yesu, lakini kuna mtu mwingine unamfikiria. Manake ni kwamba bado haumuamini Yesu Kristo kwa 100%. Isaya inatuambia hivi, nitainua watu kwa ajili ya maisha yako, kabila za watu nitawatoa kwa ajili ya maisha yako. Yaani kwa ajili ya maisha yako Mungu mwenyewe anasema nitainua watu. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa bahati mbaya sisi wenyewe tumekuwa tukijiinulia watu. Yaani sisi tunajisimamishia watu ambao tunahisi hawa watatusaidia kwenye mazingira fulani. Ukishaanza kutengeneza hiyo cycle ya watu ambao unategemea wakusaidie and unatumia akili yako, manake taratibu taratibu unamuondoa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Imani yako kwa Yesu Kristo inapotea kabisa, kwa sababu unajua mimi hapa nikipata shida tu, ama mimi nikimaliza tu haya masomo, najua ni simu moja tu kwa anko, ataongea na bosi wa ile kampuni, nitaingia kazini. Hasa kama una hiyo connection ama kama tayari unategemea huo msaada, unahisi ni wakati gani utashuka magotini na kuomba kwa ajili ya kazi? Na ndio maana watu wengi sana leo hii wanaharibikiwa kazini. Jaribu kuangalia uliingiaje kazini. Uliingiaje kazini? Leo hii watu wengi sana wameharibikiwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Jaribu kukumbuka uliingiaje kwenye hayo mahusiano, njia ulioitumia kuingia kwenye hayo mahusiano. Alafu baada ya hapo mambo yakiharibika ndo tunarudi sasa kuanza kuomba msaada kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu naomba utusaidie, Yesu naomba unisaidie, mbona mambo yangu hayaendi sawa? Uliingiaje kwenye hiyo biashara ambayo umeingia sasa hivi? Wangapi ambao hawakutoa rushwa kwenye kitu ambacho anakifanya sasa hivi? Kuna watu mpaka kwenye kazi wametoa rushwa mpaka ya ngono, sio tu fedha, mpaka ya ngono. Imagine leo hii unaanza kuomba Mungu akusaidie kwenye kazi. Sasa hiyo connection iko wapi? Kwa nini haukuanza na Mungu? Kwa nini haukuanza na Mungu? Hii ndoto ambayo ndugu yetu ametushirikisha inaendelea. Unanielewa vizuri? Inaendelea. Endelea kubaki kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Ninarudi kulikamilisha hili, lakini moja kwa moja naenda kuzungumza kuhusiana na muda ambao ameuona kwenye ndoto, muda ambao unaenda kwa kasi, na nitakuunganishia hili swala, Roho Mtakatifu na matumizi ya muda wako. Roho Mtakatifu na matumizi ya muda wako. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Baki madhabahuni, bado tuko na pakeji kubwa sana ambayo itabadilisha 100% maisha yako. Roho Mtakatifu yuko kazini, kumbuka hilo. Shalom.